Hello. Rafiki. Naumwa. Eh, naumwa nini?
Hapa najisikia vibaya.
Eh? Naumwa nini?
Vibaya.
Eh, naumwa vibaya.
Na najisikia vibaya.
Homa.
Homa, mwili mzima unauma.
Eh, natokea huku.
Eh,
Naenda wapi?
nilikuwa natembea natafuta msaada wa kufika nyumbani.
Eh, ngoja nikuitie pikipiki uende hospitali. Unaumwa, naona unaumwa sana.
Sawa.
Eh, pole.
Sawa.
Umeanza lini?
Nimeanza toka jana usiku.
Ah. Hamna ndugu? Ya karibu?
Sina simu ya.
Ah. Ngoja nipigie basi pikipiki.
Kama ninavyowaambia wanangu, mimi pia nilikuwa nafanya hivyo vitu, lakini Yesu anawapenda sana.
Huyo anatuzingua
Natamani muache hii nani, muanze kutumika.
Oa mjomba. Oa, hebu tulieni kwanza wanangu. Oa.
Yaani
Ngoja kwanza mjomba, umetuma au?
kama vipi tuliamsha hapa, huyu
Njoo mjomba wangu.
asija tu
anatuzingua.
Utaacha ndara hapa mjomba wangu.
Unatuletea vitu gani wewe?
Vipi mbona kama hivyo mjomba wangu?
Leta simu, simu hiyo vipi?
Baruza.
Simu, simu
hii hapa, hii hapa.
Baruza mjomba wangu.
za
Haya.
Baruza huko. Wewe vipi unakuja unatuletea nyoto?
tuzingue sisi wewe.
Eh, ngoja nimtafute kwenye simu.
Halo.
Eh, Baba Devi.
Naambia rafiki.
Uko wapi?
Nipo kijiweni hapa.
Naomba uje chapu hapa barabara ya hapa njia panda kuingia hii kijiji cha kati hapa, kwa maana kuna mgonjwa yuko barabarani hapa. Naomba uje umsaidie umpeleke hospitali.
Ah. Anaenda hospitali kwa wahanga.
Eh, ndio mpeleke kwa wanga.
Basi nakuja chapu hapo. Aumwi sana ndugu yangu, asije akanisumbua kwenye pikipiki.
Yaani anaumwa lakini sio sana, anaweza kukaa kwenye pikipiki.
Haya. Rafiki ndio huyu.
Eh.
Anaweza kukaa kweli huyu?
Eh, anaweza kukaa. Ngoja tu tumsaidie. Eh, tumsaidie ile akae kwenye pikipiki. Twende taratibu. Ngoja ngoja vizuri eh. Ah, pole rafiki. Pole, eh, pole rafiki, pole pole pole.
Ndio umenipa mambo ya ushahidi.
Mpeleke. Huyo ana shikilie, mshikilie, mshikilie.
Hospitali yenyewe.
Mshikilie vizuri. Eh, mpeleke mkimbize tu apate huduma.
Haya. Tulia hapa ndugu yangu, ngoja nikuitie. Nimeangalia huko hayupo. Ngoja nikuitie kwa huku, labda yupo huku. Dokta,
Aha.
Tuna mgonjwa huku.
Okay.
Njoo muone.
Okay.
Yaani hata hela yangu sijalipwa, nimemkuta tu barabarani, kuna msamaria kanipigia simu.
Okay.
Anaumwa huyo. Sasa hapa mimi nishamfikisha kwenye sehemu sahihi, inabidi mfanyie vipimo.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Pikipiki yangu imeisha mafuta, sasa huenda nikaja kumuona hata kesho.
Okay. Okay. Okay, sawa sawa. Unajisikiaje? Okay. Sawa.
Baridi hapo kausheni mwanangu, si unajua zile.
Nilikuwa napita nikakutana na hicho kijiwa hapo. Kuna vijana pale, nikajaribu kuwashirikisha neno la Mungu, lakini kilichonikuta ndugu yangu, hao watu wamenipiga na wameninyang'anya vitu vyangu.
Oa, sija akaja ule mchungaji akaja kuleta nyonso, si unajua.
Nikaamua nikimbie tu kunusuru maisha yangu. Sasa kilichonikuta ikabidi tu nijichenge, lakini naogopa. Jaribu kuongea nao basi.
Wa vitu wa kwetu.
Vipi hapa wazee? Kama kawa.
Long time.
Hizi hapa baba.
Au sio?
Kinari hapa sasa tupate moto hapa.
Unyama, unyama.
Hizi hapa la mama ase.
Ah, fresh unyama.
Wai.
Hebu tupe kibiriti hapo masa.
Oa, mbona kama hivyo mjomba wangu, vipi kwanza
Hiyo hapo babu vitu hapo.
Kwanza Zamida mwanangu.
wewe? Au vipi?
Kitambo mwanangu wewe.
Ah, hiyo inazungua leta mambo hapo.
Ujue mwanangu nilizurika mwanangu, nilipata madhara mwanangu.
Ah. Madhara gani mjomba wangu?
Ah, mwanangu, si hizo vitu tunavyotumia mwanangu.
Vitu gani hivyo? Ah, unazungumzia steam.
Eh, ndiyo mwanangu.
Eh.
Nililazwa hapo katikati mwanangu, hospitali hapo kati mwanangu.
Oa, hapo wenyewe chewa mjomba wangu, chewa chewa.
Nataka niwaelekeze tu jambo dogo. Ujue hivi vitu mnavyovitumia mnapata madhara ya aina mbili.
Ndio.
Cha kwanza, mnaharibu afya zenu za mwili. Cha pili, Mnajitenga mbali na maisha ambayo ni mazuri. Unaona ndugu yenu sasa hivi anapopendeza hapa. Bye.
Ona muonaje mwanangu?
Hapa yes, unaona mambo sio
Kapendeza lakini
Yaani mwanangu umekuwa hivi
kawaida.
Yaani mko hivi
tikeli tikeli tikeli.
Asia mwanangu.
mwanangu.
Na faida nyingine aliyoipata huyu jamaa, anaaminika sana sasa hivi kwa watu.
Anawakawaka.
Yaani hana ile tena kutengwa na jamii kwamba hao ni watu ambao sio. Sasa na sisi kama watumishi hatupendi kuona mnavyotengwa. Kwanza mweke hizo chini sasa, ili kusudi kama kweli mnanisikiliza.
Au vipi? Baridi hapo.
Eh?
Mnisikilize. Kwanza mnapokuwa mmeachana na haya mambo, mkaamua kuwa watu ambao mnataka kabisa kupata maisha mengine ya baadaye, hata jamii yenyewe kwanza inawakubali. Huenda kuna mtu anatamani sana kukupa kazi, lakini akija kuangalia maisha unayoishi na haya makundi, inakuwa ni ngumu sana yeye kukuamini. Lakini ukishakuwa mtu ambaye umeachana mambo ya makundi, inakuwa ni rahisi sana kukuamini. Sasa nilikuwa natamani hata kidogo mjaribu kuangalia maisha ya upande wa pili, mwachane na haya, muangalie maisha ya upande wa pili ya wokovu.
Kweli mjomba.
Ila amesema
Mjomba, unapita mule mule. Unapita mule mule mjomba wangu. Sema nini mjomba wangu? Chukua tambo lako bunda mjomba wangu, bunda.
na kitabu chako hiki.
Nisamee mjomba wangu.
Sawa, vitu vyangu nimepata, lakini pia nilikuwa natamani kama kweli mmeamua kuachana na haya mambo, mimi natamani hivi vitu kabisa,
Ndala zake mmempa.
Ndala.
hivi vitu hivi mnavyovuta vuta hivi mnipe tu nikatupe, mimi nitampa huyu ndugu yenu ataenda kuvitupa.
Au vipi?
Halafu mimi kama kweli mmeamua kweli kugeuka,
Baridi
Ele.
Ngoja nitoke mwanangu baridi.
Ele. Kweli mwanangu Mchaga umeamua kubadilika mjomba wangu.
Mwanangu, ndio hivyo mwanangu.
Sema nipe lali mjomba wangu.
Maisha yanabadilika,
chukua hivi vitu ndugu yangu taenda
Nipe lali mjomba wangu.
maisha yanabadilika.
Amini mjomba wangu. Da,
Unajua zuruba iliyonikuta mwanangu, nikaamua nibadilike sasa hivi.
sana.
Au vipi?
Eh.
Wewe kutoa pateni umeacha mjomba wangu.
Ah, mwanangu nimeacha kabisa.
Ya kila mwana
Unajua, nimeangalia kwenye vipimo vyangu nimeona kabisa hauna ugonjwa kabisa, yani hauna ugonjwa.
habari
Nzuri, habari gani?
salama, mnaendeleaje?
Sisi tuko salama, japo tuko na mgonjwa hapa, lakini vipimo vinaonyesha haumwi kabisa huyu.
Haumwi?
Vipimo vinasema haumwi kabisa, alafu inaonekana bado ana moto. Sijui nini shida ya sasa. Nawaza hapa nimwite ndugu yake aje amchukue ampeleke nyumbani, labda akapumzike au tumwandikie transfer kwenda hospitali kuu.
Ndio. Kijana, habari yako?
Yeah.
Eh? Halo, kijana? Kweli huyo anauma.
Yeah.
Umeokoka? Hujaokoka. Unamjua Yesu? Ulishawahi kwenda kanisani? Hii tatizo limekuanza lini? Jana usiku. Na wewe daktari ulivyompima umegundua nini kutoka kwake?
Sikuona tatizo.
Hujaona tatizo?
Sikuona tatizo. Hapa ndo nilikuwa hapa nataka kumkabidhi kila kitu aweze kuondoka aende nyumbani au tumwandikie aende hospitali kuu ya wilaya.
Okay. Ngoja na mimi Roho wa Mungu ananionyesha nimsomee labda neno moja kutoka kwenye Biblia.
Okay.
Haleluya, haleluya.
Karibu mtumishi, karibu karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Haya, asanteni sana kwa kuokoka. Tunaweza tukapiga pambio hapa. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata wokovu.
Tumaini Bwana. Heri wamtumainio Bwana.
Amen.
Wamtumainio Bwana, heri
Bwana,
Tumaini Bwana.
wamtumainio Bwana, watapata wokovu.
watapata heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata wokovu.
Haleluya. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata wokovu.
Amen.
Amina, amina mtumishi.
Amina milele baba.